Mpenzi mtazamaji wa Kimanyatu Online TV, karibu katika kipindi chetu juu ya mtakatifu wa leo. Na leo Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya lazima ya Mtakatifu Francis wa Sale. Huyu alikuwa ni askofu na mwalimu wa kanisa. Mtakatifu Francis wa Sale alizaliwa tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 1567 huko Savoy, Ufaransa. Alizaliwa katika familia inayoheshimika na baba yake alikuwa anaitwa François de Sales na mama yake alikuwa anaitwa François de Sionnaz. Alibatizwa jina la Francis Bonaventure na alianza masomo yake La Roche-sur-Foron na baadaye katika shule ya Kapuchini huko Annecy. Na mwaka 1583 alijiunga na chuo cha Clermont mjini Paris na kisha katika chuo cha Wa Jesuit aliambatana na mtumishi wake. Na mwaka 1588 alimaliza masomo yake hapo Clermont na akajiunga na chuo kikuu cha Padua, Italy. Hapo alisoma teolojia na sheria. Na mwaka 1592 alipata shahada ya udaktari wa sheria na teolojia. Baada ya hapo, baba yake alimtafutia kazi nzuri na mchumba, na inasemekana kwamba baba yake mwenyewe alitaka yeye huyu awe mwanandoa na pia awe mwanasheria. Kwa hiyo baada ya yeye kusoma sheria na baba yake mwenyewe baada ya kuisha kumtafutia kazi ya wanasheria na kumtafutia mchumba, lakini kwa Mtakatifu Francis alikuwa na mwelekeo tofauti, aliamua kumtumikia Mungu. Hivyo mwaka 1593 alipata daraja la upadri na akaanza kufanya kazi katika Cathedral ya Geneva. Na pia alipata upinzani kutoka kwa wapinga Kristo katika njia ya Chablais na kulifanyika majaribio kadhaa ya kumuua bila mafanikio. Na mwaka 1602 Askofu Granier wa Geneva alikufa na Mtakatifu Francis akasimikwa kuwa askofu wa Geneva. Akiwa askofu alihubiri na kufundisha na pia aliandika vitabu na nyaraka mbalimbali juu ya mafundisho potofu yaliyokuwa yakienezwa katika jimbo lake. Na pia mtakatifu huyu Francis wa Sale alikufa mwaka 1622, ilikuwa tarehe 22 Disemba, baada ya kuugua ugonjwa wa kiharusi. Alitangazwa mwenye heri mwaka 1661 na Papa Alexander wa saba, na miaka minne baadaye akatangazwa mtakatifu na Papa Alexander huyo huyo wa saba. Mwaka 1877 alitangazwa kuwa daktari wa kanisa na Papa Pius wa tisa. Mpenzi mtazamaji wa Kimanyatu Online TV, sambamba na Mama Kanisa kuadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Francis wa Sale, pia kuna watakatifu wengine ambao pia Mama Kanisa anakumbuka kwa maisha yao walioishi huku duniani. Pia sambamba na hilo kwamba Mtakatifu Francisco wa Sale anajulikana kama mwombezi wa waungama, viziwi, waandishi wa habari na pia walimu. Hivyo ni furaha yetu sote kwa waandishi wote wa habari, walimu, waungama wote na viziwi kwamba leo tunaadhimisha sikukuu ya somo na mwombezi wetu kama waungama, viziwi wote na pia waandishi wa habari na walimu wote. Niwatakieni heri ya sikukuu wote. Na pia sambamba na hilo, leo Mama Kanisa anaadhimisha watakatifu wengine wa leo ambao ni Mtakatifu Armeus.
Mtakatifu Bebilas, Mtakatifu Bertrand, Mtakatifu Experantius wa Singoli, Mtakatifu Feliciani, Mwenye heri Filipo, Mtakatifu Guasat, Mwenye heri Ignas Frankzuk, Mwenye heri John Grove, Mtakatifu Macedonius, Mtakatifu Marcodonius, Mtakatifu Mesalina, Mwenye heri Mika, Mwenye heri Onefari, Watakatifu Cyrus na Projectus, Mwenye heri William Island, Mtakatifu Zama, Mwenye heri Aniseti na Mwenye heri Bartolomej. Mtakatifu Francis, wenye heri na watakatifu wengine wote wa leo, mtuombee. Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa Kimanyatu Online TV, karibu katika kipindi chetu juu ya mtakatifu wa leo. Na leo Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya lazima ya Mtakatifu Francis wa Sale. Huyu alikuwa ni askofu na mwalimu wa kanisa. Mtakatifu Francis wa Sale alizaliwa tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 1567 huko Savoy, Ufaransa. Alizaliwa katika familia inayoheshimika na baba yake alikuwa anaitwa François de Sales na mama yake alikuwa anaitwa François de Sionnaz. Alibatizwa jina la Francis Bonaventure na alianza masomo yake La Roche-sur-Foron na baadaye katika shule ya Kapuchini huko Annecy. Na mwaka 1583 alijiunga na chuo cha Clermont mjini Paris na kisha katika chuo cha Wa Jesuit aliambatana na mtumishi wake. Na mwaka 1588 alimaliza masomo yake hapo Clermont na akajiunga na chuo kikuu cha Padua, Italy. Hapo alisoma teolojia na sheria. Na mwaka 1592 alipata shahada ya udaktari wa sheria na teolojia. Baada ya hapo, baba yake alimtafutia kazi nzuri na mchumba, na inasemekana kwamba baba yake mwenyewe alitaka yeye huyu awe mwanandoa na pia awe mwanasheria. Kwa hiyo baada ya yeye kusoma sheria na baba yake mwenyewe baada ya kuisha kumtafutia kazi ya wanasheria na kumtafutia mchumba, lakini kwa Mtakatifu Francis alikuwa na mwelekeo tofauti, aliamua kumtumikia Mungu. Hivyo mwaka 1593 alipata daraja la upadri na akaanza kufanya kazi katika Cathedral ya Geneva. Na pia alipata upinzani kutoka kwa wapinga Kristo katika njia ya Chablais na kulifanyika majaribio kadhaa ya kumuua bila mafanikio. Na mwaka 1602 Askofu Granier wa Geneva alikufa na Mtakatifu Francis akasimikwa kuwa askofu wa Geneva. Akiwa askofu alihubiri na kufundisha na pia aliandika vitabu na nyaraka mbalimbali juu ya mafundisho potofu yaliyokuwa yakienezwa katika jimbo lake. Na pia mtakatifu huyu Francis wa Sale alikufa mwaka 1622, ilikuwa tarehe 22 Disemba, baada ya kuugua ugonjwa wa kiharusi. Alitangazwa mwenye heri mwaka 1661 na Papa Alexander wa saba, na miaka minne baadaye akatangazwa mtakatifu na Papa Alexander huyo huyo wa saba. Mwaka 1877 alitangazwa kuwa daktari wa kanisa na Papa Pius wa tisa.
Mpenzi mtazamaji wa Kimanyatu Online TV, sambamba na Mama Kanisa kuadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Francis wa Sale, pia kuna watakatifu wengine ambao pia Mama Kanisa anakumbuka kwa maisha yao walioishi huku duniani. Pia sambamba na hilo kwamba Mtakatifu Francisco wa Sale anajulikana kama mwombezi wa waungama, viziwi, waandishi wa habari na pia walimu. Hivyo ni furaha yetu sote kwa waandishi wote wa habari, walimu, waungama wote na viziwi kwamba leo tunaadhimisha sikukuu ya somo na mwombezi wetu kama waungama, viziwi wote na pia waandishi wa habari na walimu wote. Niwatakieni heri ya sikukuu wote. Na pia sambamba na hilo, leo Mama Kanisa anaadhimisha watakatifu wengine wa leo ambao ni Mtakatifu Armeus, Mtakatifu Bebilas, Mtakatifu Bertrand, Mtakatifu Experantius wa Singoli, Mtakatifu Feliciani, Mwenye Heri Filipo, Mtakatifu Guasat, Mwenye Heri Ignas Frankzuk, Mwenye Heri John Grove, Mtakatifu Macedonius, Mtakatifu Marcodonius, Mtakatifu Mesalina, Mwenye Heri Mika, Mwenye Heri Onefari, Watakatifu Cyrus na Projectus, Mwenye Heri William Island, Mtakatifu Zama, Mwenye Heri Aniseti na Mwenye Heri Bartolomiej. Mtakatifu Francis, wenye heri na watakatifu wengine wote wa leo, mtuombee. Tumsifu Yesu Kristo.